Salamu zangu zikufikia mpendwa. Nashukuru na furahi sana tena kuwa pamoja nawe kwa muda kama huu. Najua wako wengi ambao wanazoea kunifata kwa njia ya redio, ambao ni redio yako pendelevu, Sauti ya Msalaba, inayopatikana kwenye mji wa Goma. Utatupata kwenye 102.3. Anayekuhudumia tena ni mchungaji Zagabe Kasigwa Desire. Mpendwa msikilizaji, nitafuta kuzungumzia leo kuhusu mamlaka, na tunaposema kuhusu mamlaka, acha nikuambie ya kwamba kuna aina mbalimbali ya mamlaka ambayo imeagizwa, ambayo inajitokeza ikionekana ndani ya Biblia. Biblia inasema kwenye Warumi 13 mstari wake wa kwanza, que toute personne soit soumise aux autorités supérieures, car il n'y a point d'autorité qui ne vienne de Dieu, et les autorités qui existent ont été instituées de Dieu. C'est pourquoi celui qui s'oppose à l'autorité résiste à l'ordre que Dieu a établi, et ceux qui résistent attireront une condamnation sur eux-mêmes. Hiyo ni Biblia inavyosema. Tukiangalia hii Biblia kwenye kitabu cha Swahili Warumi 13, yaani mstari wake wa kwanza, Biblia inasema hivi, Warumi 13 mstari wake wa kwanza: kila mtu na aitii mamlaka iliyo kuu, kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, na ile iliyopo umeamuriwa na Mungu. Hivyo amwasie mwenye mamlaka hushindana na agizo la Mungu, nao washindanao watajipatia hukumu. Bwana apewe sifa sana. Tunapoangalia kwa Kifaransa, yaani inawezekana tamko hili linaeleweka vizuri katika Kifaransa, que toute personne soit soumise aux autorités supérieures, car il n'y a point d'autorité qui ne vienne de Dieu, et les autorités qui existent ont été instituées de Dieu. Mara mingi tunaposoma andiko hili limeleta changamoto, na mara nyingi wafanyasiasa huchukua andiko hili kama limekuwa la kwao, na wengi wanalitumia kwa njia mbaya ili kuwatiisha wale wanaokuwa chini ya mamlaka yao. Lakini mimi nitakwenda zaidi ya haya. Biblia inaposema sur l'autorité, de se soumettre aux autorités, que toute personne soit soumise aux autorités supérieures. L'autorité supérieure, soumission, acha nikuambia kwamba inagusa ngazi mbalimbali. Mungu ndiye aliye na mamlaka makuu sana kuliko kila wezai kuwa na mamlaka juu ya binadamu. Na ndio maana utasikia mitume wakasema, je, amueni nyinyi wenyewe, tutawatii nyinyi kuliko kumtii Mungu? Ndio maana Samueli akamwambia Sauli ya kwamba kutii ni bora kuliko zabihu. Kuna mamlaka ambayo ni mamlaka iliyo juu kuliko mamlaka yote, ni Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, na huyo inahitajika kumtii kwa sababu ina konsekanse kwa maisha ya leo, maisha ya baadaye na maisha ya umilele. Na wanapochukua andiko hili, nitasema ya kwamba mamlaka haya inaenda kwa ngazi mbalimbali, haiishie tu kuwafanya siasa wala kuwa hapana. Haya mamlaka, Biblia inasema c'est pourquoi celui qui s'oppose à l'autorité résiste à l'ordre que Dieu a établi. Anayepingana na mamlaka, kwa Swahili hii wanasema resiste kuswahili, kwa maana hivyo amwasie mwenye mamlaka hushindana na agizo la Mungu, Agizo la Mungu. Yaani Mungu ameagiza kuwatii wenye mamlaka. Kuna wale wana mamlaka kwa maisha yako Mkristo. Mungu ana mamlaka kwa maisha yako. Wazazi wako wana mamlaka kwa maisha yako. Serikali ina mamlaka kwa maisha yako. Hata kiongozi wako katika imani ana mamlaka kwa maisha yako. Mama unayenifata, elewa ya kwamba hata wewe mume wako ana mamlaka juu yako. Na tunapoangalia katika mambo hii ya soumission, kutii kwa ordre yenye kuétabli na Mungu. Mungu ni Mungu wa ordre. Sasa katika dunia, Mungu angependa dunia iende bila ordre. Mungu ameweka ordre ili kwamba mambo yote yaendeke kwa ordre. Na société ambayo haina ndani ordre, jamaa yenye haina mo ndani ordre, taifa ambalo hamuna ndani ordre, nataka nikuambia ya kwamba hata kanisa ambalo hamuna ordre, hamuna discipline, lile kanisa litakuwa la aina yake. Na katika mamlaka haya, mpendwa, ningitamani kujulisha ya kwamba tunahitajika kutii Mungu, kutii viongozi, sikatai, maana ni ordre établi na Mungu, kutii wazazi. Katika hawa wote na kuendelea mpaka chini, kuna sehemu mbili nitagusia. Kuna Mungu ambaye ni autorité yenye iko juu ya yote. Acha nizungumze leo pia kuhusu wazazi, maana katika hii kuwatii wazazi, Biblia inaonesha baraka zinazofuatana na hii hali. Ndio maana ningitamani nigusie hapo sana. Ninapozungumzia hapa, Biblia inasema: "Enfants, obéissez à vos parents selon le Seigneur, car cela est juste." Enfants, obéissez à vos parents selon le Seigneur, car cela est juste. Acha nikwambie, c'est pas seulement que iko juste, mais iko accompagné na promesse. Unajua hii obéissance, hii kuwatii wazazi, wapendwa, katika hawa ambao mamlaka haya, nimeshikwa na uoga sana kuhusu amri, agizo hili la kuwatii wazazi. Tumefika katika kizazi ambacho watoto ni wakaidi, watoto wamekuwa waasi, kumeinuka roho ya uasi. Kwa kusipokujua, shetani anaitumia kwa ajili ya kuangamiza walio wengi. Nilisema na watu kanisani, nikawaambia, unapopita kwenye makaburi utajikuta ya kwamba watu ambao wanakufa siku hizi wengi wanakuwa wa umri kidogo sana, hata kama wengi wanakufa kwa sababu ya njia mbalimbali, maana kuna hizi drogue, kuna hizi pombe ambazo zinaharibu wengi, lakini ningitamani kujulisha ya kwamba kusipokutii wazazi imeleta conséquences nyingi sana katika maisha ya watoto wengi. Wengi wanakufa, hawaishi muda mrefu. Katika kutii hii tufanye attention na hii mamlaka walio nao wazazi wetu wa kimwili juu ya maisha yetu. Unajua, unaweza kuremplacer viongozi wa serikali, unaweza kuremplacer labuda shefu wako mkazi, maana tumealikwa pia kujisoumettre kwa bashefu yetu, bapatron yetu mkazi. Ile nalo ni agizo ambayo inahitajika Wakristo tuelewe vizuri, si kwa sababu umeajiliwa, umekuwa engagé na un frère dans le Seigneur, njo utakuwa insoumis mkazi, unahamisha kanisa hata mkazi, désobéissance, unazoea zoea, unasema huyu hata nikifanya hivi ni frère, ni sœur. Hiyo ni kuvunja ordre établi par Dieu. Un véritable chrétien amealikwa pia kumtii bwana wake wa kazi kama vile anavyomtii Kristo. Tu dois te soumettre, wala si kwa kupendeza tu patron wako, ila kwa ajili ya kumpendeza Kristo. Sasa katika hali hii inahitajika tuwe waangalifu, tusije tukashikwe na matatizo kama inayowashika walio nje. Nimerudilia kusema mzazi ni wa muhimu sana katika hawa viongozi wa kutii, maana Katika ili agizo kuna ahadi inayosema ili tupate kuishi muda mrefu hapa chini ya jua. Ukipuuzia jambo hili hautakuwa na maisha marefu. Acha nikwambie, kila imani ambayo itakuonesha ya kwamba udesobeir bapara yako, uba malmene, uba maltraite kwa sababu hawako imani moja na wewe, hiyo imani inakuexpose ku malediction, utake usipotaka. Ukiwa baba wala ukiwa mama ambayo umewafundisha watoto wako kusipomtii mmoja, kusipotii, maana banasema obéissez à vos parents, kuwatii wazazi wenu. Haimseme baba wala mama, inawatii kwanza wote. Na ndio maana jambo hili inahitajika tuliangalie kwa makini. Nasisitizia na kusema ya kwamba inaweza kajitokeze mume wako asiwepo, inaweza kajitokeze mke wako asiwepo, lakini acha nikwambie, hauwezi kubadili wazazi wako. Unaweza, serikali inaweza kubadilika, hata mke wala mume anaweza kubadilika kwa njia hii wala hii, lakini wazazi wako watabaki wale wale, na katika maisha yako utabeba magerme yao. Wakikupima kuna kitu chao ndani yako, hatongi bakataa, unakuwa na kitu kinakuunga nao. Na ndio maana ninakwambia fanya angalisho na agizo hili. Katika haya maagizo ya kutii, epukana na hii rebellion ambayo inawaingia watu wengi. Tu sais qu'on peut remplacer sa femme ou son mari, le gouvernement banaweza ichanger, lakini kuna kitu inahitajika kujua. 1 Pierre chapitre 1er verset 18 inasema hivi: sache que ce n'est pas par des choses périssables, par de l'argent ou de l'or, que vous avez été rachetés de la vaine manière de vivre que vous avez hérité ou de vos parents. Tunahérite kwa wazazi vitu mbalimbali, na ndio maana inahitajika kuangalia hii relation vizuri. Hata utajiri wakati mwingine Mungu anailie na uzao, anasema unaweza kumpata mke kwa Mungu, ila mali unaweza kuirizi kwa wazazi. Acha nikuambie, Exode 25 inasema aseme, ukishuka, tu ne te prosterneras point devant eux et tu ne les serviras point, car moi, l'Éternel ton Dieu, je suis un Dieu jaloux, qui punit l'iniquité de père sur les enfants jusqu'à la troisième et à la quatrième génération de ceux qui me haïssent, et qui fait miséricorde jusqu'en 1000 générations à ceux qui m'aiment et qui gardent mes commandements. C'est-à-dire, il y a une bénédiction qu'on hérite de ses parents yenye itafatana nawe vizazi hadi vizazi, sio laana tu, hata baraka tunazirizi kwa wazazi. Kwa hiyo katika relation hii ya mtoto na wazazi wake na baba na mama, inahitajika kuivea, kwa maana ni ordre pia établi par Dieu. C'est-à-dire que ukidétruire hii ordre, unadétruire vitu mingi katika dunia. Leo hii kuna mambo mengi meingia ya watoto wasiotii wazazi, watoto ambao hawaelewi umuhimu wa kuwatii wazazi. Mpendwa, ninataka kuambia wewe unayenifuata, ikiwa jambo hili limekutokea kwa njia hii wala hii, inahitajika kutubu, inahitajika kumrudilia Bwana, inahitajika kutengeneza mambo yako. Inawezekana saa uko na conflit na baba yako, uko na conflit na mama yako, na uko unanifata, unatosheka na kusema toute malédiction aseme yenye iko sans cause iko nulle sans effet. Kila laana zisizokuwa na sababu hazitakushika, lakini nakwambia hii ina sababu kukushika, kwa sababu umekemea pepo sana, umefundishwa sana kurésister madémons, kupinga sorcellerie, lakini usisahabu ya kwamba attitude yako kwa sasa ambao unayo kwa wazazi wako inaweza kuwa njia ya kuharibu maisha yako.
Ndiyo, uko kiroho, lakini usisahau ya kwamba yule Mungu anayekuambia kutii anapo wengine, ndiyo tunasema kuwatii katika Bwana, ndiyo hata wale ambao hawajaamini tunapasha kuwatii pia katika Bwana. Tunapasha kuwatii kulingana na ordre etabli par Dieu. Hii ni mamlaka ya kipekee, hauna nafasi ya kuikwepea, maana hauwezi kuwabadilisha hawa, watabaki wazazi wako milele. Na ndio maana ninakusii sasa, tazama jambo hili kwa makini, ili upate kuishi maisha marefu chini ya jua. Ningitamani kumaliza na kukuita wewe ambao unanifata, tengeneza mambo yako. Ikiwa una ushirika mbaya na wazazi, ingilikuwa vema utengeneze mambo, peu importe age yenye uko nao. Labda inawezekana kweli wamekosea, lakini tafuta kuwa na amani na wao. Ndiyo, inawezekana kwa imani tulizo nao leo wote wamefanyika wachawi, hasa wazazi ambao hawana mamwaye bako traite facilement na kuwafanya kuwa wachawi. Lakini nikwambie, peu importe motif unaweza kuwa nayo, umealikwa kuwa na relation mzuri na wazazi wako ili urithi zile baraka ambazo zinafatana na maagizo haya. Basi nashukuru kuwa pamoja nawe. Ninaamini ya kwamba Bwana ataendelea kutujalia kuwa tena pamoja nawe kwa nyakati zijazo. Ila ukitamani somo hili tumelifanya kwa urefu sana, ambalo lina vipindi kama 14. Unapopata redio yako Sauti ya Msalaba, utayafata mafundisho haya kwa marefu, tukiyaingia kinaganaga kindani ndani, tunaingia en profondeur. Tuko na enseignement au vipindi 14 ya ambao vinakamata 40 minutes, 40 minutes, 40 minutes kuhusu hii hali ya kuwatii wazazi na baraka zinazofatana na kuwatii wazazi, pia laana zinalofatana na kusipotii wazazi. Nitashukuru sana.